Hello, the Luck Mom family. How are you? Welcome to our live stream. If you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. Meet the Luck Mom here. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and one of the Gulf maids, and I create awareness of what happens in the Middle East. So niko hapa hivi, nataka watu wanitumie salamu kwa huyu Kemboi mmoja hapa mjanja, and also to deliver good news that our sister amekuwa rescued. So niko hapa tu kwa kazi mbili. Nataka watu wanitumie salamu kwa huyu Kemboi, and then nataka kuambia kuwa one of us mwenye tulikuwa tunashughulikia kesi yake, I had promised nitakuja live hapa, but nilikuwa nimepost TikTok jana na leo pia nimeweka Facebook asubuhi. Ni vile nimepeana hizo numbers zimeweza kufikia hiyo ofisi. They have tried to rescue her na nimeongea na yeye, she's fine. Anasafiri nyumbani next week juu kuna process, kusafiri ni process, huwezi kuwa rescued sahi na ukasafiri the same day. So hope everything goes well. Mi namwombea mema ule mwanadada mwenye anaitwa ni Muyoka, mwenye alikuwa amepoisoniwa na bosi wake. Mwenye bosi wake alikuwa anamwambia akisikia any call atamuua. Amepigiwa over 100 calls hajamuua. So amesaidika. So that is the good news I have. But nimekuja hapa pia sasa nataka watu wanitumie salamu kwa huyu Kemboi mjanja. I have a reason why ninasema atumiwe salamu. Ilikuwa nimemposti jana but ni vile tu nimekuwa na cases mingi. Kemboi wakiona tumenyamaza, si ati sasa tumenyamaza, sasa ati sasa ni wazuri. Wakiona tumenyamaza wanatuchokoza. They don't want us to speak anything about Kembois. Kama wewe ni mgeni, I'm going to share a very short story about huyu Kemboi mjanja mwenye anaongea hapa. Ndio watu wajue sometimes watu hupitia shida hata mikononi mwa fellow Africans, fellow Kenyans. So huyu Kemboi mjanja anasema watu wamejipa cheo. Oh, watu mnajipatia cheo. Sasa nyinyi ndio mmekuja mnasema makemboi warudishwe nyumbani, ABCD, mnataka watoto wetu wakule nini? Nimemsikiza sana ndio maana nikampost. Acha nikuulize. Kama hujui Kemboi, Kemboi ni yule maid ametoroka kwa boss. Hilo ni jina lenye watu wanatumia chini ya maji wenye wanaelewa, lakini siku hizi hata Waarabu wamelijua. Ukikimbia sana kama ule Kemboi mmoja, alafu ukose kushikwa, umeshakuwa Kemboi, hauna papers, unaenda unakaa pale nje. Nataka tu kushare story moja ya Kemboi ambaye alitendewa unyama. Ndio nataka nikuje ni share hapa hivi so that we learn. Alafu huyu msichana mwenye nimeshare link yake ni yule mwenye alikuwa anatukana Susan, anatukana Kamati, anasema watu wanajipea cheo, hawawezi fukuzwa nyumbani, watoto wao wataenda kukula nini. I want to remind all Kembois and Dalalas that hata wale maids wenye wanafanya kwa contract pia wana watoto nyumbani. Pia wana mahitaji. Juu ukianza kusema watoto wako watakula nini, kwani hao watoto wa watu wengine wao kulanga nini? Kemboi wamechoma picha sana. That is why watu watanyimwa visa kabisa. Ndio unaona hata mtu anashangaa Wakenya kuna wenye wamerudishwa kwa ofisi juu mtu anasema tu mama Kemaboys anasema Kemboi ni nini please. Ndio nimemaliza kuelezea, anasema Kemboi ni maid ametoroka job. Ukitoroka kwa bosi wako wewe umeshakuwa Kemboi juu hauna papers. Okay? So let me do a shout out kwanza, niwapee mshene kidogo ya Kemboi mwingine amepitia kwa mkono ya Dalala. Ndio ujue kuna vitu hufanyikanga, lakini kuna wenye Mungu anaokoanga pia tu, anasema tu let me help my people. So Nasir Bismillah anasema hi mom, keep up good work. Thank you. Mary Nyasuguta, keep up the good work. Mary Nyasuguta, si umepotea? Tangu kesi ya Anita sijawahi kuona tena mama. Lilian Mungara anasema hi mom, good job watching you from Lebanon. Thank you. How is Lebanon? Trace Kemi anasema keep up the good work. Betty Okuku anasema may God empower you more and more. Amen. So sasa niko nataka watu kwanza wasalimie huyo Kemboi mwenye nimeweka nini yake hapo, linki yake hapo, muone vitu zenye anaongea, mumsalimie vizuri na mikono miwili.
Umwambie ile kitu yenye iko kwa kichwa yako. Faith Mra anasema great job, I love you mom, God protect you always. Live watching from Lebanon. Huyo msichana ako na uchungu sana, anajaribu kutishia watu. Hakuna mtu ako tayari kununua uoga. Mimi siko tayari kununua uoga. Nikimaliza hii show nakuja na screenshot za agent, alafu nakuja na evidence na form ya yule msichana mwenye alionyesha nilienda na hii agent. So tuone ni nani anaongea ukweli kati ya mimi na agent. Ndio niliambia watu hakuna mtu ataniuzia uoga mimi ninunue. Mimi sina pesa ya kununua uoga. Ah ah. Uoga ni expensive kama maisha ya Kenya. So siwezi nunua uoga. So msichana alikuwa kwa contract, akaambiwa hapa nje kuna job. Ndio usikie mbona Kemboi mjanja amejam. Irene anasema I and my dear sister love you so much, lucky mom, thank you. Aha, Betty yako from Saudi. Okay. So wacha sasa nikwambie hivi. Tu msichana, huyu msichana alikuwa kwa contract. Saa akaambiwa nje kuna do. Akatoroka. Akatoroka akaenda nje kwa dalala. Na dalala, kama hujui dalala ni ule mwenye sasa alitoroka kitambo, amekuwa advanced Kemboi, ameishi huko nje sana, anajuana na watu, maybe ako na nyumba ama ameolewa na mwanaume mwenye pia alienda hustle hapo, sasa amempea nyumba. Yeye ndio accommodate hao wasichana wageni wenye wanatoroka kwa boss. Na sasa mi nilikuwa nadhani ati sasa madalala sasa ni masongo masongo, kumbe kuna wenye wamesota. Mi sikuwa najua kuna dalala uwanga amesota, hiyo mi sijai jua. But sasa ukifika pale anakukopesha pesa, si unaona umemletea pesa, lazima umlipe pesa yenye anakutorosha nayo by the way. Sasa anakukopesha pesa alafu anakutuma kazi, umemlipa over 100,000 and then anakukopesha yenye umebaki nayo, hata kama ni kwa account, anakutuma kazi. Sasa huyu Kemboi akafika pale akamuitisha do, akalipa ya kumtorosha tena akamkopesha. Yaani unajua wako na kiburi, hawafanyi kazi lakini wanakukopesha pesa. Sasa akasema acha nikatafutie. Unaona sasa, unaona amekukopesha pesa alafu anakuambia acha nikutafutie kazi. So anakuambia ukirudi kutoka job utapata nimepata pesa. Wao wananga hakuna kitu ati wako na pesa, ni zile za ulaghai tu. Unaona? Za ulaghai tu, si ati wako na pesa. Mimi nilikuwa nawaogopa tu, lakini hakuna kitu wako nayo. Sasa huyo msichana yeye akamkopesha pesa na akaenda. Sasa the following day yeye alimtuma kazi, anza kurudi kumuitisha ile pesa yake, akaanza kuleta drama. Kama we ni Kemboi, umeenda kwa dalala, ukimkopesha pesa usi expect ya kurudishie, juu huyo ameshakuwa mama yako, amesha own maisha yako. Sasa huyu msichana si akarudi kutoka job akasema sasa wacha aenda ambie huyu dalala ampe pesa yake, pia hakuna mahitaji. Unajua dalala huwa anasahau wewe hauna mahitaji, juu wewe ndio unawalipianga bills. Flora anasema hii Makemboi waambiwe ukweli juu hawataki kuambiwa ukweli. We have to speak. Mary anasema keep up the good work watching from Jeddah. Thank you. Belinda anasema hi mom, God protect you that you save the life of our sisters in Gulf. Ana watch akiwa Jeddah. So msichana vile alikuja akamwambia mimi nataka pesa yangu. Unajua kuna wale watu roju wako short tempered. Sasa huyu msichana si akakuja akamwambia mimi mwenyewe haiwezekani. Nilikulipa pesa yangu yenye ulikuwa unataka 4000 Saudi riyals. Na tena nikakukopesha pesa yangu 1000 Saudi riyals. Si unirudishie pesa yangu? Huyu dalala akamwambia hana pesa ya kumrudishia. Kama hataki anaweza mtupa kwa barabara. Huyo msichana akamwambia mimi nitakuexpose tu. Like mom, mimi huambiwangwa vitu, mimi huongeanga na Makemboi. Unajua Makemboi pia ni binadamu, lakini saa zingine walidanganywa wakaenda maisha ikawakalia ngumu. So sasa akaambia huyu dalala yeye hataki, atamuexpose. So huyu dalala kitu yenye alifanya, si yeye ndiye alimtafutia kazi kwa Mwarabu, akaanza kumchomea kwa Mwarabu. Ule boss mwenye alimpeleka akaanza kumchomea, akaambia huyo Mwarabu pia hao Waarabu wa mlango ya nyuma ni wale wenye wananunuanga wasichana kutoka kwa madalala, hawataki kuimport msichana, wanataka ule wa rahisi.
Unaona? Ule wa rais sasa wakipewa na dalala, hasa dalala akaanza kutishia ule boss. Ati unajua huyo msichana anakuja kushikwa. Wacha nisome kwanza. Na huyu mkama akasema, may God protect you always, you are one in a million, watching you from A. Thank you. Watching from Riyadh, Cheptoek Mercy, and God bless you so much. Thank you, Delphine Mwakamburi, good work, watching you from Tajba. Millicent, mbona unavaa hijabu kwani uko Saudi? Hiyo question nilisema huwa sijibu because mimi ni maid. Si Saudi peke yake wanavaanga hijabu. Yeah. So usisikie vibaya, lakini I'm just discouraging people wasiniulize niko wapi because of my safety. So watu wasiniulizange niko wapi because I'm not going to answer anybody ananiuliza niko wapi. Alice Keruba anasema hello ma'am, aki kuna msichana ako hapa Saudi ni mgonjwa sana na agency asemi anything, wanasema eti aliambiwa akae kwa boss akakataa, so akai ako deportation but hakuna everything, dem ako offline kabisa. Unakuja kwa inbox yangu unanitumia details. Tunasukuma au ma agent wanamsaidia. Unajua akikuona uko mmoja wanakudharau, wanajua hakuna una power, lakini tukiingia sisi wote as the Lucky Mum family 81,000 people wana act. Unanipea tu information kwa inbox. Saa huu dalala akaanza kuambia ule boss juu alimpea msichana, akamwambia huyo msichana anatafutwa na askari atashikwa. Kwa hivyo ule boss akaogopa, akasema wacha ni release huyu msichana asiniletee shida, juu pia wao ni illegal kununua msichana kutoka kwa dalala. So akasema atamrelease, alitupwa nje usiku wa manane. Hiyo ndio wamezoea. Akamtupa nje. Sasa akasema haina haja polisi wakuja wamshike na amenunua msichana illegal mwenye hana papers. So akamtupanisha nje usiku wa manane. Mimi ndio naambianga Kemboi mjanja asikuja hapa hivi kuleta kujua. Lazima tutasema what is happening na what happens. Huyo msichana alitupa usiku wa manane nje. Kumbe hiki kidalala kilitaka huyo msichana atupwe nje waende wakamuue. Lakini Mungu ni nani? Mungu huwa halalangi. Kila mtu anapendwa na Mungu. Sasa huu dalala si wakamuendea. Sasa wakaendea ule msichana penye ametupwa na huyo bosi nje. Ndio msikianga vile watu wanapatanga kifo yao yenye haijatarajiwa rahisi. Sasa bahati nzuri huu msichana kuna mganda mwingine dalala pia anakemboishanga watu mwanaume. Akamuona ni aje amerushwa kwa barabara. Yaani tu ilikuwa ni kibahati tu, tuseme tu ni bahati tu. Akaona juu huu amerushwa, alikuwa anakemboisha msichana mwingine, sasa akamwambia hebu panda gari, ndiye akamtoa hapo penye alikuwa ametupwa nje. Sasa kiasi ndio huyo msichana akamuona. Sasa vile alipanda gari wakaenda, huyo msichana akaona ndio walikuwa wamekaribia hapa, akamwambia wewe uko na bahati. Wewe uko na bahati. Tulikuwa tumekuja kukumaliza kwa sababu unajifanya mjuaji na ndio umetoka contract juzi. I'm sharing this. Ndio huyo. Kako wapi Nyakwali Jakomo? Una mdomo sana wewe, useless. Ona hiki kinyakwali jamoko hiki. Mimi na mama yako tuko na mdomo, na mama yako ndiye alinifunzanga mdomo. Na lazima tuongee sana, tutakufundisha wewe ukuwe namba 3. Hizo ndio comments zenye nataka za wale wauaji. Mkujange hapa. Hawatakangi ukweli. Utapata tu wako hapo hivi wanasema nye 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 nye, lakini mkiharibia tu nchi sifa mnaanza kusema sasa, mkishikwa ni mnaanza kusema nye, Kenya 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 Kenya. Hebu jiseme jina lako kama Jamoko we mwenyewe hapo. Mimi hakuna dalala atanishtua wala Kemboi. Na lazima niambie watu ni nini ina happen. So I'm just trying to drive to a point to people wenye hawajui. Unaweza uawa na ule mtu mwenye amekutoa contract ambaye ni dalala ama Kemboi, na kitu itakufanya kuue, anaweza kukuua kwa sababu ya pesa yako. Ukikuwa roho juu, we baki contract umalize urudi home. Usiende kupishana na hao watu wenye wamekunywa damu wamechoka. Haya, anasema let's pray for each other, we are not in our own country kabisa. So ndio naambia sasa watu, ukitoka kwa contract anything can happen outside.
We are tired of typing rest in peace every time. Simply because maybe mtu hakupata hiyo information mapema. Mtu atakudanganya utoke kwa contract, atahakikisha kwanza anataka kujua kama umetoka kwa contract, anajua kuna savings. Na wewe unaweza fika pale nje uombe mpaka pin yako, mtu ana withdraw pesa ukiangalia. Na hakuna kitu utafanya. Sasa sio msichana alimkopesha 1000 Saudi riyals. Hiyo ni pesa ngapi sasa? Hizi ni 35,000 za Kenya. Sasa yeye alikuwa nadhani atampea, tayari ameshampea 4000 Saudi riyals. Tena akamkopesha 4000 ya kumtorosha ni ya driver na chakula na rent. Alafu amemkopesha pesa yake ya 1000. Akimuomba ikaleta shida. Sasa ndiye anamchomea, anasema mimi ndio niko na maisha yako hapa nje. Hata yule boss mwenye nikutafutia kazi, unajua kuna wenye wanasema mimi bora nimetafutia kazi, naweza shikana na huyu Mwarabu tukue marafiki, mimi nisitoke kwa hii nyumba. Oh my friend. Ukiamua unakaa na huyo boss, dalala anakuchomea, anasema unakuja kutafuta na polisi. Boss anaogopa anakutupa nje. That is what happens. Na hapo ndio watu wanapatanga vifo zao. Mili anasema great job. Mili Wanaf anasema great job. Salimia my cousin Sarah ako huko Saudi. Let's pray for them. Sarah, umesalimika na Mili Wanaf. Maureen Mpendamani anasema hapa ni kuombeana haki but not easy. Sure. Ehe, Bete anasema kuna friend yangu alikuja March akafanya ya kwanza akarudi. Ya pili pia akarudi ofisi but I thank God amerudi home jana by 3 p.m. alikuwa Kenya ako mzima. Amen. Amen. So, Nancy Bismillah anasema ha, umbwa mwizi anabweka bweka kila kumchapa. Bila kumchapa ni hivyo. Hatutaki kuogopa watu. Sisi wenyewe ndio tutasimama imara. Ukiamua kufanya kazi, ufanye kazi. Ukiamua kutishiwa na mtu, ati mtu anakutorosha, alafu anafika pale nje tena anakufanyia maisha yako inakuwa ngumu. Sasa niambie huyo msichana sasa penye yako alienda sasa akapata marafiki zake, new friends. So ndiye akasema yenyewe like mom, there's something I want to share with you, though mimi usinitaje jina langu, lakini ukisema huyo dalala anakujua, huwa ana watchingi. So nataka kukuambia wewe dalala, tumesha kujua story zako. It is true hao maombo wamefanya watu tuko contract tunaumia. Watu wa contract sasa wanayapitia kwanza hivi ya Kenyan. Wewe, wacha mchezo. Tusijaribu ati saa tunanyamaza tufurahishe. Wewe huwezi paka dhambi mafuta. Aje sasa? Huwezi paka dhambi mafuta ati juu sasa kuna mtu anasema uko na midomo. Yes, niko na mdomo tena kubwa. Inaongea maneno mingi. Lakini moja inasaidia mtu mwingine mwenye anasema guy, I had that plan but hebu wacha ikae. Kama una Kemboi hakikisha uko na savings za kutosha yenye utaenda kulisha dalala. Ukisota unatupwa nje. Haya, jua hakuna mwanaume wako hapo nje, mtaenda kupigania huyo driver mwenye atakubeba. Dalala ataona kwa sababu sasa obvious mtu mwenye anatoka contract ni hot cake. Hao wengine wameshatumika, imekuwa kama ngozi ya ng'ombe. Sasa wenye wametoka kwa contract ni fresh. Sasa hao watu pia wako jealousy. Kwa sababu hizo ndio vita. Lazima tukemee hii tabia. Watu wafanye kazi yenye iliwapeleka Saudi Arabia. Watu waache kuuzia watu uoga. Mimi hata ukinitusi hapa, I don't care. Life imekuwa wasi, wajiuse polepole in peace. Kabisa. Lazima must you shout? Must you shout mnauza hiyo Rosecoco? Must you shout mnapigania kitu yenye haifanyi kazi? Elizabeth anasema thanks luck mom, napanga kuenda, I need a lot of prayers. Yeah, we will pray for you, you also pray for yourself. Pamphlas anasema keep up the good work. Nakwambia sisi kwa contract tunakipitia sana mami, stick sick, that's why hata online ni shida kuingia, missed you a lot. Karibu sana, umepona sasa? Haki mimi niko na shida please Debra. Mimi leo huyu mama aliamka na makelele hadi nimeamua kutoka juu ninaosha nyumba. Huyu mama analeta maji anamwaga, haki niambie nifanye nini haki? Unajua watu ni vigeugeu na wanaendanga na moods. Saa zingine maybe Pia yeye ako na dry spell. Unajua you have to elewa hizi vitu. Waiguru pia ako na dry spell, wewe uko na dry spell yako real, yeye ako na dry spell, ako na bwana yake lakini hawako pamoja, anaona hasira na kumwagia. Hiyo una assume. Kuna vitu zingine una assume. If somebody is not beating you, hata akikuja mwaga maji na akwambia urudie, maybe ni leo atakwambia juu amejam. Fanya tu. Hawa watakangi ego yao, ego yao. Jamoko. Ego yao inawaambia ufanye kitu. Huyu anasema why do you expose your fellow Dalala and Makemboi kama ulishindwa nyasa. Nadhani nataka kuandika nyamasa. Nataka nikutume darasani. Jamoko. When you are trying to abuse someone, jaribu kumabuse na kitu yenye fluent inaeleweka. Usikuja na Kiswahili yenye imekatika mikono. Andika Kiswahili umalize. Sema hatunanga ulisindwa, tunakuanga na ulishindwa. Wacha kusema nyasa, wacha kusema nyasa, inafaa kukua nyamaza. Sasa wacha nikusomee vizuri. Why do you expose your fellow Dalala na Makemboi? Sema why do you expose your fellow Dalalas na Kembois ama your fellow madalala na Makemboi kama ulisindwa, na replace sindwa na useme kama ulishindwa nyamaza. Replace nyasa na nyamaza. I think nimekufundisha hiyo peke yake. You don't need to pay any fee nikikufundisha vile unafaa kuandika. Unasikia? Unajua mimi siwezi kukuogopa. Mimi ni dalala mkubwa na kemboi mkubwa, and that one I don't care. But now that maybe nimeokoka, Yesu ni Bwana, I'm just creating awareness na watu waelewe what I'm saying. So ukikuja hapa na bitterness, utarudi ukiwa hivyo hivyo. Kama ulibahatika leo kupata data kama Lucky Mum, you can write anything. Anything you can write here, pour your bitterness here. So long as we save that one person. Hakuna siku nimewahi ogopa hizi stories hizi. Hizi ni sosa. Hizi ni sosa. So, if I'm exposing them, then it means kuna wale watu wenye hawajui ni nini inaendelea and they need to understand. Kama uko kwa contract, stick to your contract. Haina haja mtu akuja hapa aseme, oh, you are exposing these people ABCD. We need to expose you so that mwache watu wengine wenye wanataka kwenda kufanya kazi wafanye. Mnachoma picha kila mahali, watu wamekosa visa. Watu wanauliza kwani watafungua lini hiyo Saudi? Kwani Saudi imefungwa? Nyinyi hamkuona vitu zenye watu walifanya. Na hao ni walikuwa ni madalala na makemboi. Kama kuna watu, kuna kembois wenye wako kwa contract, yani ni kemboi lakini ako kwa contract. Alitumwa na dalala, kuna madalala wanakutuma kazi hawakuchomei. We unakaa hapo. Yaani mtu anaenda anakaa anasema tu nilibahatika niliponea kifo, wacha nikae hapa mpaka nipate ile pesa nilikuwa nataka nirudi nyumbani. Lakini wenye wastarehe wako hapo wanajua tu after every party kuna mtu atakufa. After every party kuna mtu atakufa. Hao ndio tunaambia zaidi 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 zaidi. Anet anasema continue with good job, at least some of these people get just through you. I like the spirit. Thank you. Waambie ukweli. Tabitha Mukami anasema hivyo. Pamphlet tutakuombea upone mama. So atusiogope kusema ati oh, you are fellow, you are fellow. Fellow my foot bana, utakuwa fellow na unafanyia nini watu wako unyama. So hatutakuwa tunawa expose nyinyi dalala. Sasa ueni, pigeni watu msichoke, so that mfunikwe ndio mkuje mtuweke chakula kwa meza. Watoto wamebaki mayatima. Families are mourning everywhere simply because of the actions zenye hao wasichana wetu sisi wenyewe tunajiletea shida. We don't want people to keep mourning. Let's say no to premature deaths kabisa. Tusione watu wetu wakiaga tu kwa sababu ya kitu yenye tungeweza kuavoid. If I can tell somebody, watu wametoa testimonies wakisema Lucky Mom, mimi nilikuwa nataka kukemboi lakini nimemaliza contract narudi nyumbani after kuona shows zako, after kuwatch videos zako, I learned about his story ya kukemboi. Nilikuwa nadhaningi ni ukweli kuna pesa, kumbe hakuna pesa. Kuna watu wako pale nje wanasema yenyewe mimi sikujua, sikuwa nimewatch videos zako mpaka nimefika hapa nje nimejionea. Unafika hapo nje unashikwa, akwambii huyu mwenye anakutorosha akwambia ati ukifika pale nje unafaa kujificha. Anakutuma kwa duka ukimbo, anakutuma kwa duka unashikwa na askari. Akwambiange ati ni illegal. Unajua ukiwa kwa contract wanakuambia hapa nje kuna freedom.
Lakini hawakuambia ati ukitoka nje unaweza kushikwa. Wanakuseti ukiwa bo, na tena kama wewe wanaona utawapea kompe sana, wanakutuma. Wanakutuma uende kwa shop. Wanajua and they are very sure hautarudi. Unashikwa. Charles Nafla anasema it's not fair, wanaua mtu aki exposed Kenya inside out. Ukitaka kuwasema utajua mimi ni muuaji, another person you don't have heart ya kuua. Wao watafanya tu vile wanasema, lakini sometimes inaenda too much, inaenda too much mpaka watu wanasema sasa Kenya, Kenya. Na imagine ni mtu mmoja. Watu wenye wanafanya kazi Kenya, wenye wanafanya kazi Saudi Arabia or Gulf countries is over 100,000, lakini sasa unapata ile wale watu 1% inaharibia the rest, na hii 1% ndio tunataka to get rid of, watu warudishwe nyumbani. Kama wameshindwa kufanya ile kazi iliwapeleka maid, wamechange role, wakuje tu nyumbani, waachie wale wenye wanataka kufanya kazi wafanye. Haina haja ya kucompete like, oh, huyu amefanya hii, huyu amefanya hii. Watu warudi nyumbani, watu wakuja wafanye kazi nyingine nyumbani basi. Mimi naomba watu wanitumie salamu kwa huyo dalala. Nataka watu wanitumie salamu kwa huyo dalala mwenye anaongea hapa hivi, ajue tu yani watu wameshawajua na and we are tunakemea, tunakemea, tunakemea hiyo spirit. By the way, mambo ya udalala ni spirit. Juu mtu anaanga huruma. Mumeshaona hizi clips zenye huwa tunashare hapa. Mtu anasema huwa yani wana incitement. Inatia sasa mtu pressure. Wako na mwiko, wana deal na mwiko na sijui wanatoanga hizi marungu wapi. Unaona tu mtu anakupiga kama kimchezo kimchezo kimchezo, mtu ameshaaga. Na ni kitu yenye wange avoid, waambie tu mtu wenyewe kama ulitoroka na umepata kazi ya nyumba, fanya kazi, kwa sababu hii ni kazi ya nyumba utafanya. Haina haja ya kufungua biashara mingi. Na hiyo story inaisha tu. So sitachoka kuongea. Hii mdomo yangu I need to recharge it ndio ifanyange kazi. Ifanye kazi at least tuokoe maisha. Let's say no to premature deaths. Let's make this world a better place for everyone aishi, hata kama ni ule mtu wa chini kabisa, lakini ako comfortable kimaisha. Yaani hana pressure, anafanya tu kazi yake bila pressure na ako sawa. Nauliza bado watu wanaenda ama kulifungwa kabisa? Watu wanaenda. Watu wanaenda, lakini sasa market ya Kenya ni kama imeanza kurudi chini. Simply because of what we are saying now. Lakini bado watu wanaenda. Hata kuna watu wamesafiri jana wenye nawajua. Unaona sasa ita depend na boss. Hao maboss sasa wakisikia Kenya wanasema I don't want Kenya. Sasa wakisema I don't want Kenya, watu wanataka kufanya kazi. Watu wengine wanaharibu wakisema wao watoki. Mnataka kukaa hapo mpaka lini? For how long are you planning to stay there mkichafua tu jina ya country? Mkichafulia wengine wenye wanataka kufanya kazi. Watu wa sahii, watu wenye wako kwa contract wataambia what they are going through. Kuna watu wana recording mabosses zao vile huwa wanaongea vibaya kuwahusu mpaka yani watu wanaishi na uoga kwa nyumba. Watu wenye wanaumia sio wenye wako nje. Watu wenye wako kwa contract wanaumia zaidi hata kushinda wenye wako nje. Simply because of what happened, the trending events zenye zimekuwa zikifanyika. Let's say no to premature death kabisa. Watu wasikemboi. Ukituma kazi, enda fanya kazi yako, maliza contract, rudi nyumbani. Hiyo inatosha. So guys, thank you for watching. Mi niko hapa. I'm still doing updates. Kama umenipea kesi yako na sijakufanyia, ninafuata laini. Lazima niende nini order vile watu wameingia. Maybe ukiingia na unaona ai Lucky Mum, kwa nini hujanishughulikia? It's because hujafikiwa. Naendanga na numbers vile watu wamenitumia ndio naenda. Sitaki kuruka mtu aseme mimi huku nisaidia na nilikuwa nimekuambia. Kama unaona nimedelay sijakushughulikia, just know uko pending, nitakufikia tu. And then kama uko na shida yoyote you want to share with the Lucky Mum, my inbox iko open. Unaweza enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, watch any video, uwache message hapo kwa comment section. Niambie Lucky Mum, niko na shida, I want help. Nitakutafuta, I promise.
Ama unaweza nitumia message kwa inbox yangu hapa hivi. Uniambie, nitakupea namba ya WhatsApp. Na nikihappen ni umekupatia namba ya WhatsApp, tafadhali usinitumie clip yenye ni more than 2 minutes juu sitaweza kusikiza. Yaani namaanisha kwa sababu ni watu wengi wanatuma, so kila mtu akituma moja ya 10 minutes, 20 minutes, nitakosa kusikiza zote. Natakanga mtu anaenda direct to the point, anasema like, "Ma'am, unaweza nisaidia, nimepotea njia hapa." Hapo tunaongea alafu tunaelewana. Ndio watu wanaenda straight to the point. Usianze kusema mimi ile wakati nilikujanga mwezi wa kwanza walinipiga kichwa, nimeshapona. Nikakaa miezi 4 wakanipiga tumbo. Yaani hizo long stories hata hazi make sense. Go straight to the point. Hii kitu ndio wamenifanyia, nimechomwa. Ona nimechomwa. Unaona hivyo tu. Alafu ndio tunaona vile tunaweza kusaidiana. Agents also, I want you to cooperate. Sio mimi tu, all the maids wenye mmetuma kazi, tunataka mcooperate. Mkuwe close na sisi, mseme nyewe, this is my client, I want to do a follow up. Ukiona mtu amekupea shida, jaribu kumshughulikia because you have power ya kusaidiana. So I just keep trying to share any information yenye nitapata hapa hivi yenye inaweza tusaidia sisi wote kama maids. Unaona? Na hata sio maids peke yake, maybe kuna watu wenye wanafanya kazi Gulf, anybody. Ile yenye inaweza tusaidia pia familia zetu as the vile wanangoja tu msaada wetu, at least pia wanaona tu enyewe hao watu wetu wako sawa. Tusiwe ati sasa, yani watu wanaona tu hizi stories kwa mtandao, mtu anasema guy, mpaka sasa wazazi maybe wanahangaika, wanasema maybe mtoto wangu hatarudi akiwa mzima. Sisi wenyewe ndio tutajiweka vile tunafaa kukua. Okay, Chelsea anasema amen, no death. Yeah, we have said no death. Tumechoka kutype RIP. Betty Okuku anasema thank you, may God protect you and us here in Saudi Arabia in Jesus name. Amen. So thank you guys. If you have not subscribed to my YouTube channel, unaweza follow hiyo link ya huyo Kemboi, ufike pale you watch and subscribe. And then tuko tu pamoja kwa kila jambo.